Two, three, then action.
Spouse au mke au mme wa international student anayeenda kusoma Canada. Kwanza, je, unaruhusiwa kwenda na familia yako, kwenda na mme wako au mke wako kama ni mwanafunzi na obviously kuna watoto? Lakini mbili, je, ukienda kule iwe ni kwa scholarship au kwa kujilipia mwenyewe, je, utaratibu uko namna gani? Unaruhusiwa kufanya kazi, huruhusiwi kufanya kazi, unakuwaje? Sasa basi, kwa upande wa Canada ni tofauti na nchi nyinginezo. Obviously nchi zote unaruhusiwa kwenda na mke, mme au watoto wako, unaruhusiwa kwenda nao. Inategemeana na urefu wa kozi. Huwezi kwenda kwa kozi ya miezi 8 alafu unabeba familia nzima, unajua wewe ndio kuzamia. Ikiwa unaenda kusoma kozi ya miaka 2, kozi ya miaka 3, 4, ni understandable katika mazingira ya mle pale. Kama ni udhamini, watakwambia kwamba udhamini unakukava wewe. Kama unakuja na mtoto, unakuja na mke, inabidi uonyeshe bank statement ya utakava maisha yao katika mazingira haya hapa. Kama ni unataka kujilipia mwenyewe, nakwambia bwana, gharama ya wewe ukija na familia yako itakuwa ni kiasi hiki hapa, cost of living na vitu gani, onyesha na bank statement ya kitu fulani. Kwa kuna kitu cha kwanza ni hicho hapo. Unaruhusiwa, iwe ni Marekani, iwe ni Canada, iwe ni wapi, unaruhusiwa kwenda na spouse, unaruhusiwa kwenda na watoto wako. Uzuri kule elimu ni bure kama vile Marekani kuanzia chekechea mpaka high school. Kwa hiyo kama una watoto watasoma bure bila usumbufu. Utofauti na uzuri wa nchi ya Canada ni kwamba ukienda na mwenza wako, nimeshazungumza over and over kwamba mwanafunzi ukienda kusoma Canada au ukienda kusoma hizi nchi za ughaibuni, unatakiwa kufanya kazi kama temporary. Unaruhusiwa kufanya kazi kama part time, sio full time, sio kwamba umekuwa permanent employed. No, ni part time employee, ambapo ni kwamba huyo part time unafanya kazi masaa 20 kwa wiki, ambapo ni part time. Sasa basi, kama unafanya kazi masaa 20 kwa wiki, ni kwamba nchi zingine, mfano Marekani, your spouse haruhusiwi kufanya kazi. Kama una mtoto wa miaka 17 haruhusiwi kufanya kazi nani, ila Canada spouse anaruhusiwa kufanya kazi full time. Kwa hiyo ukija Canada, ukiwa wewe kama wewe ni mwanafunzi unafanya kazi masaa 20, mke wako au mme wako atafanya kazi masaa 40. Kwa kujumlisha ni masaa 60. Kwa hiyo hapo itakufanya wewe hata kama ukisema mimi naenda kujilipia kusoma Canada, mtu ambaye yuko single atapata shida, lakini mtu ambaye yuko married hatopata shida sana. Kwa sababu mtu yuko single akisema ajilipie atakuwa anafanya kazi masaa 20, ambao kwa mwezi akipata hela kubwa sana dola 1200 kwa haraka haraka. Sasa huyu mtu kwa sababu anafanya kazi masaa tuseme kama dola 15 kwa saa, masaa 20 ni dola 300, kwa mwezi ni dola 1200. Lakini huyu mtu ambaye yeye ambaye ameoa, ambaye ameolewa, yuko yeye na mke na mme, maana ni watu wawili, masaa 60 maana ni dola 1200 mara tatu, ambao ni hela moja ambayo ni nzuri, unaweza ukaishi wewe kama wewe, kwamba unaweza kukata mahesabu yako yote ukafanya kila kitu na ukabaki na change zaidi ya dola 1500 au dola 1200 kila mwezi, ukasave ukajilipia ada baadaye. Kwa hiyo kama mtu unataka kuangalia mazingira ya kwenda kusoma kwa kujilipia au hata kama unapata udhamini, Canada inasaidia katika mazingira ya mle pale. Ila nchi kama vile Marekani, ukija na spouse, kuna hiyo changamoto ambayo inabidi uifahamu kwamba dependent is on your own na haruhusiwi kufanya kazi. Kwa hiyo watu wengine akija na spouse wake, fana spouse wake inabidi aende shule, akishafika kule baadaye inabidi aende shule ili naye apate work permit. Lakini Canada spouse anaruhusiwa kufanya kazi, sio tu part time, full time. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kiangalia sana katika mnavyochagua nchi, nchi gani uende kama wewe unaenda na familia yako. Canada kwa njia ya kusoma, ukienda na spouse ni njia ambayo inaweza kusaidia kujenga familia yako bila kuwa na stress kuliko ni nchi nyingine yoyote ile pale hapa duniani.